Leo tunashukuru vijana wetu waweza kupambana tukapata ushindi mnono wa goli 3-0. Kikubwa walichonifurahisha, tumekuwa na game strategy. Mechi za home lazima tucheze kwa we control sisi game, yani tuipossess mpira pamoja na kuwanyima wapinzani mpira na nafasi nyingi tunazopata tuweze kuzitumia, na ndicho kilichofanyika. Lakini tulistahili kushinda sio chini ya goli 6 kwa sababu goli huko mbele zitatoka kwenye mazingira mazuri. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu atupa hizi tatu. Tunajiandaa na mechi ijayo ya EF ambayo ndio itakuwa finali yetu. Cha msingi na imani mechi kule ikiwa fair, tuna uwezekano wa kuondoka na ushindi, kwa sababu kila mechi sasa hivi sisi ni finali, ili tufike azma ya wananchi wa Dodoma kuitaka timu yao ya Dodoma Jiji ipande ligi kuu, na inshallah naomba wawe nyuma ya timu yao kwa hali na mali ili tufikie malengo.
Mwalimu, tatizo ni nini? Kwa sababu mwanzo mlikuwa mnashinda, lakini mlikuwa mcheze vizuri, kwa maana kuweka mpira chini, lakini leo ukiangalia mmeweka mpira chini vizuri, mmetengeneza nafasi na mmeshinda. Kipi ambacho umekiimprove kwenye timu
Cha msingi mwalimu, unatakiwa mwalimu ukae muda mrefu kwenye timu, na kipindi cha mwanzo nilikuwa sina muda mrefu na timu. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza mpira wa mahitaji ambao ni pasi mbili tatu tuweze kufika golini, na kadri muda unavyozidi tunaanza kuingiza vitu vidogodogo, kwa sababu najua timu itafika kwenye uwezo mkubwa, lakini kila kitu kinatakiwa taratibu taratibu, na uwezi kwa haraka tu ukaenda kwenye mpira ambao mzuri, ina maana utatengeneza makosa mengi na hapo hapo tusingefika hapa tulipo. Lakini kadri ya siku tunavyokwenda na tunaingiza filosofi za kwetu ili timu enjoy, watu wa enjoy game pamoja na kupata matokeo, entertainment and result.
kuelekea kwenye mchezo ujao? Unawaambia nini mashabiki wa soka wa Dodoma?
Mimi nachoomba waisupport timu yao kwa hali na mali. Wana kikosi ambacho kilichokuwa bora, kina uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini. Kwa hiyo cha msingi Mbeya hapo sio mbali, inawezekana watu Jumamosi basi kutakuwa na mabasi watu wa join, twende
Jamani, kidogo tunaomba samani, tunaomba samani sana, tunaomba samani mpishe bana.
tukaiunge mkono timu yetu. Haya.